Nataka leo tujifunze habari za Sodoma na Gomora. Takuwa na ujumbe mzuri unaosema jiponye nafsi yako. Kuiponya nafsi yako ni hali ya kuiweka katika mazingira yaliyo salama. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ile ya 19 inaeleza habari za Ibrahimu pamoja na Lutu mtoto wa ndugu yake, wakati wanakwenda katika mji wa Kanani. Walipofika katika nchi ya Kanani, Biblia inasema waliweza kutengana Ibrahimu na Lutu. Ibrahimu akampa nafasi ya kuchagua mtoto wa ndugu yake, akamwambia, utakapochagua upande huu mimi nitaelekea upande huu, ukichagua mashariki mimi nitaelekea magharibi. Ndipo Lutu akaangalia bonde zuri lote la Sodoma, akawa amelichagua eneo lote hilo la Sodoma, na Ibrahimu akabaki Kanani kwenye nchi ya ukame. Lakini kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni mtu mwenye baraka aliyebarikiwa na Mungu, haikuwa na shida kuishi pale Kanani. Lutu alienda kuishi Sodoma kwenye bonde lote lile akaishi, lakini Biblia inaeleza wenyeji wa Sodoma walikuwa na tabia mbaya. Biblia inasema dhambi ilikuwa imekisiri katika Sodoma na Gomora. Waliishi katika dhambi zisizokuwa za kawaida, waliona dhambi ndiyo sehemu ya maisha yao, walitenda uovu wa kila namna pasipokuwa na hofu ya Mungu ya aina yoyote. Walitenda ubaya, wanawake kwa wanaume, waliishi maisha mabaya sana ambayo walifikia hatua Mungu akaamua kutuma malaika ili kwenda kuangalia na kwenda kuteketeza ule mji. Vinasema wakati malaika wanafika kwenye mji wa Sodoma, Lutu aliwapokea na kuwalaki na kuwakaribisha nyumbani mwake. Wale wenyeji wa ule mji walipomuona Lutu amekaribisha wale wageni, vinasema kwa sababu ya upofu na dhambi iliyokuwa imetawala ndani ya mioyo yao, walimwendea Lutu wakamwambia watoe hao wageni ili tupate kuwajua. Biblia inasema Lutu akawaambia, ninao mabinti zangu wawili hapa ambao bado hawajajua mme, mnaweza mkawatendea lolote mtakaloona ni vyema. Lakini wale watu walikataa, wakasema tunawahitaji hao wageni. Ndipo wakaanza kuleta fujo, kusukuma mlango. Vinasema yule malaika akamvuta Lutu kwa ndani, kisha akaufunga ule mlango na kuwatia upofu wale watu wenyeji wa ule mji wa Sodoma. Ndipo Biblia inasema wale watu walizunguka wakizunguka ile nyumba wakipapasa kutafuta ule mlango, hali wakiwa vipofu, lakini bado waliendelea kutamani kufanya ule ubaya. Biblia inasema wakati huo malaika akazungumza na Lutu kumwambia, unao ndugu jamaa wote ambao haunaoishi nao hapa, kwa sababu wakati umefika wa kuweza kuondoka nyinyi kujiponya mji huu, kwa sababu Mungu amesema tunauteketeza na kuuchoma kwa moto. Ndipo Lutu akaenda akawaambia wakwe zake. Biblia inasema wakati anawaambia wakwe zake watoke, alionekana kama mtu yule achezaji tu mbele zao, mwa mtu anayechekesha. Akiwaambia mji huu utachomwa, hawakuamini, walimcheka sana. Ndivyo hata hivyo leo tunavyowaambia kuna mwisho ambao dunia hii itakunjwa na kuchomwa kama karatasi, na walio waovu watakwenda katika jehanamu na walio wema watakwenda katika uzima wa milele. Watu hubisha na kukataa kwamba jambo hili haliwezi kutokea. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu kila alichokisema katika maandiko lazima Mungu hulitimiza kwa wakati wake aliokusudia. Ndivyo hivyo wenyeji wa Sodoma na Gomora ambavyo hawakuamini kama ingetokea siku moja ghadhabu ya Mungu ingeweza kushuka katika maisha yao na kuangamiza mji wote ambao ulikuwa mzuri, bonde safi ambalo Mungu angelichoma kwa moto kwa sababu ya dhambi. Ndivyo ilivyo wakati huo. Lutu akawaambia wale wenyeji, wakagoma, akamwambia ndugu zake, wakwe zake, lakini hawakuweza kumsikiliza. Baadaye Lutu akawa ametoka yeye pamoja na wanawe wawili pamoja na mke wake, na malaika akiwa amewashika mkono, wanakwenda katika kutoka kwenye ule mji kwenda sehemu nyingine, kwa sababu Mungu aliamua kumwokoa Lutu pamoja na familia yake. Vinasema wakati wanatoka kwenye ule mji wa Sodoma na Gomora, mke wake Lutu akageuka nyuma kuangalia mji, kwa sababu ulitokea mshindo mkubwa na mlipuko wa ajabu kwa ajili ya kuuchoma ule mji. Mke wake Lutu akageuka kuangalia nyuma, Biblia inasema naye akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Na watu wengi leo Wameokolewa lakini bado wanatamani kugeuka nyuma, kuangalia mabaya walioyatenda, kujikumbusha maisha walioishi, maisha mabaya. Nataka nikwambie, ukishampokea Yesu Kristo na kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hupaswi kugeuka tena nyuma kuangalia maisha ya dhambi uliyoyaishi zamani. Songa mbele kwa kufuata maelekezo ya Mungu, ishi maisha matakatifu. Bwana atakwenda kuyabariki maisha yako. Nikutakie maisha mema. Mungu akubariki sana. Pia unapoendelea kutufuatilia, tunapatikana katika mitandao za kijamii Facebook, YouTube pamoja na Twitter. Kama ukitaka kutufuatilia kwa njia ya TikTok, andika Nuru ya Uzima, lakini pia Facebook tunapatikana katika akaunti yetu ya kila siku ambayo tunarushia mahubiri yetu. Lakini ukitutafuta katika njia ya YouTube tunapatikana ukiandika Kanisa la TAG Mjimwema Makunganya, utatupata moja kwa moja. Utapata mafundisho mengi mbalimbali yatakwenda kukubariki na kubadilisha maisha yako. Mungu akubariki sana.